Na kwenye kuteta Husna,
Ghafla tushafika.
Mm.
Dawati.
nimepata breaking news ambayo kwa namna moja au nyingine kwangu mimi imenishtusha sana sasa hivi. Na ili tukio tunaenda kulizungumzia, gea tusiweke masiara, tuwe serious.
Mm.
Kwa sababu watu tunaenda kuwazungumzia tunawafahamu.
Tukio gani tena?
Kila mtu anajua kuwa NANDY na BILLNASS wanaelekea kwenye swala lao la ndoa.
Kufunga ndoa, yeah. Na kitchen party tarehe 10.
Mungu akijalia.
Kitchen party send off. Toba.
Inaanza kitchen party.
Inaweza kitchen party.
Mm.
Lakini sasa naona kama BILLNASS anaanza kutumia swala la ndoa kama mzaha.
Kivipi mzaa?
Kuna vitu anavifanya vya kijinga sana.
Wewe sasa.
Ukipita kwenye ukurasa wake leo asubuhi, BILLNASS amemtangaza STEVE NYERERE kuwa mwenyekiti wa harusi yake.
Sasa ndo kitu cha kina nini?
Hauwezi kuwa serious kwenye jambo la serious.
Sasa kwani Steve sio mtu serious kwa Steve si mwenyekiti yule?
Wewe kama unataka harusi yako ihudhuriwe na watu wanaojitambua, ihudhuriwe na wasanii wenzio, ihudhuriwe na viongozi wa dini, huwezi kumweka STEVE NYERERE kuwa mwenyekiti.
Hii jamani.
Huyo STEVE NYERERE ana historia gani katika masuala haya? Juzi katoka kukataliwa na chama cha wasanii hao wa wasanii wenzio.
Mm.
Sasa kwenye chama, lakini kwenye harusi kwa nini asi nini?
Wamemkataa.
Mbona una Steve akisimamia vitu vinaenda?
Steve huyo huyo. Hakuna hata kitu kimoja.
Anasimamia sana, hana bahati, sijui kwa nini.
Mambo yanaenda.
Nionyeshe kitu kimoja alichokisimamia Steve kimeenda. Kimoja.
Vitu vingi sana eti nani Husna mpaka hata
Kipi? Kwenye
Mm.
ikitokea misiba ya wasanii si ndio anasimamia?
Tena huko ndo usiseme.
Kabisa, kabisa,
Harusi za wasanii si ndio anasimamia?
Huko ndo usiseme kwenye swala la misiba watu wamekuwa wakilalamika kuwa anakula pesa.
kabisa.
Wamesema sana.
Ila watu kuongea.
Nitajie kitu kimoja Steve alichokisimamia kimesimama. Kimoja tu unachokijua wewe.
Nani mama ongea na mwanao.
Sasa ni yeye kwani pale?
Sasa he.
Wana vipi?
Mama ongea na mwanao ni yeye.
Hey, Steve.
Sio yeye.
Hivi mama ongea na mwanao mama nini?
Mama ongea na mwanao ndio.
Mama ongea na mwanao.
Hivyo hivyo.
Mm.
Sio yeye. Mimi nimo, mimi ni kiongozi, nipo mimi.
Wewe kwa nataka kusema wewe ndio umesimamia hilo jambo.
Sio mimi, wala sio mimi, sio yeye. Kuna mtu yupo, ndio maana nimekuuliza, nimekupa mfano.
Mbona Bongo Movie imesimama?
Eti.
Bongo Movie nimesema yeye ndio kiongozi.
He, si ndio
Eh.
Bongo Movie sio mwenyekiti na Chiki ni nani?
mwenyekiti?
Wewe vipi wewe?
Bwana watu wanamjua Chiki.
Bwana Chiki.
Sisi tunamjua Steve Nyerere.
Sasa ngoja nikwambie, yule pale ni mtu wa kujionyesha. Yaani Steve NYERERE anayefanya kazi ni mwingine. Chiki ndio mwenyekiti wa Bongo Movie, waulize yote.
Kwa hiyo
Steve NYERERE hana nafasi kwa sababu alishindwa kuitoa Bongo Movie kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Wewe unamtafuta maneno Steve wewe.
Si mstaafu mwenyewe, naongea ukweli.
sawa, kwa hiyo harusi haiwezi.
Yaani harusi nimwambie tu BILLNASS kwa kitendo alichokifanya yeye leo kumteua STEVE NYERERE kuwa mwenyekiti wa harusi, mimi nimwambie harusi yake haitazuiliwa na mtu maarufu hata huyu. Namwambia papa.
Na hofu yako ipo kwenye nini? Atakula hela.
Sio tu kula hela, ataharibu utaratibu. Akishapiga ile bia mbili bia tatu unajua kinachomtokea.
Anafanya nini?
Lakini mbali zaidi huwezi kumweka mtu mwenyekiti alafu maana ndio abidi asimamie hela zote.
Mweka hazina si yupo.
Yaani
Mwenyekiti.
Yeye ndio anatoa maelekezo.
ngoje, humwamini kwenye hela Steve.
Simwamini kwenye hela kabisa. Na simwamini katika utendaji. Mwenyekiti ndio anatoa maelekezo, mpe fulani hela ya chakula milioni 20. Wewe unafikiri unavyomwangalia unaweza kumuona Steve anaweza kufanya hicho kitu? Mimi niwaambie tu wametuvuruga. Na hili mimi naweza nyosha mkono hapa, sitahudhuria harusi yao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.